Kwema kabisa. Kwanza nimevutiwa kukuona siku hii ya leo upo hapa.
Ya, mimi ni mwana michezo, kwa hiyo mimi huwa nafanya mazoezi kila weekend, I go for run. Na kwangu ndio maana nimekeep fit muda mrefu sana. Na hii imenisaidia sana kuwa fit. Mimi ni mwanamichezo mkubwa sana. Napenda mbio, nakimbia mbio nyingi. Kwa mwaka nakimbia mbio 12, kwa kila mwezi nina mbio ambayo naikimbia kwa ajili ya afya. Yeah.
Hizi marathon kiongozi, zina faida gani katika kurejesha afya, lakini pia katika kufanya mwili kuwa fiti?
Nikupe tu mfano hai. Sikumbuki lini nimewahi kuugua mafua. Sikumbuki lini nimewahi kuugua mafua. Maana yake ni kwamba mazoezi yanasaidia sana kwenye afya. Na unapokuwa na afya, maana yake hata akili yako utafanya kazi vizuri, utakuwa productive. Kwa hiyo mazoezi ni mtaji mkubwa sana, afya ni mtaji mkubwa sana. Nadhani watu ambao huwa wanamsikiliza Profesa Janabi anachozungumza ni kweli kabisa. Unapofanya mazoezi maana yake unakuwa na afya nzuri sana. Na hilo ni jambo la msingi kwa sababu unahitaji kuwa unafanya mazoezi ili uweze kuwa na afya timamu, akili zako zinakuwa bora, lakini pia unaongeza uhai, lakini unaipunguzia serikali gharama za kutibu wewe pale ambapo ungenani au wewe mwenyewe. Yeah.
Namna ambavyo umeona maandalizi katika riadha hii, lakini pia namna ambavyo shughuli inapoenda, ni shughuli ya namna gani ambavyo umeiona?
No, mbio unaangalia vitu kadhaa. Unaangalia uwepo wa maji, maaskari barabarani, sehemu nzuri za kukimbilia salama, lakini jingine unaangalia medali. Sisi wakimbiaji social runners tunapenda medali. Kunapokuwa na medali sisi tunafurahi, tunaona ni mbio nzuri, na hii mbio ina medali za kutosha, kila mtu amepata, hakuna malalamiko. Lakini pia kuna wear, tunavaa nguo nzuri kwa ajili ya kukimbilia. Kwa hiyo hivi ndio vitu vya msingi sana kwenye mbio. Lakini pia jingine ni kwa wale ambao wanakimbia kushindana, uwepo wa zawadi zinazotoka kwa wakati. Na mbio kama ya Goba wamejitahidi kwenye eneo hilo. Kwa naamini kabisa nchi hii inapiga hatua nyingine kubwa kwenye eneo la mbio za marathon.
Ulikimbia kilomita ngapi?
Mimi nimekimbia kilomita 10. Huwa nakimbia kilomita 10 au 21. Lakini mara moja kwa mwaka nikiamua kwenye mwaka mzuri nakimbia full marathon. Lakini kwa sasa hivi najitahidi sana kukimbia kilomita 10 au 21 kwa ajili ya kutunza magoti ili niweze kukimbia muda mrefu zaidi.
Najua unakimbia kwa ajili ya mazoezi, sio kwa kushindana kwa mtu wa kwanza, wa pili au wa tatu. Lakini unaweza kutuambia ulimaliza nafasi ya ngapi?
Mimi ni social runner. Social runner sisi bwana tunakimbia, sehemu nyingine tunaweza kaamua tukatembea, hatukimbii kwa kushindana, tunakimbia kwa ajili ya afya. Kwa hiyo na bahati nadhani Goba bado hawajaweka ile ya kucount kwamba umemaliza wangapi, lakini sijawa wa mwisho.
Kwa kumalizia, namna ambavyo hii riadha ilivyoenda, kuna watu ambao bado wako nyumbani hawaoni umuhimu wa kufanya mazoezi. Pengine una wito gani sasa kuambia namna ambavyo kujumuika kwa pamoja mambo kama haya yakitokea kwa mara nyingine tena?
Nimewaambia waandishi habari waliopita kwamba sikumbuki lini nimewahi kuugua mafua. Maana yake ni kwamba michezo inakupa afya, na wale ambao hawafanyi mazoezi wanapoteza mtaji muhimu sana maishani mwao ambao ni afya. Unapofanya mazoezi maana yake unaongeza pia mwili wako kuwa timamu, afya yako kuwa bora. Unapokuwa na afya bora maana yake hata uzalishaji wako unakuwa ni mkubwa sana. Akili yako inakuwa timamu zaidi, kwa sababu pia akili, mazoezi yanakuongezea oxygen ndani ya mwili, mapafu yako yanakuwa yako okay, kwa maana hata brain nayo inakuwa vizuri sana, na unajiepusha na magonjwa ambayo yangeweza kupata, magonjwa kama ya pressure, kisukari au magonjwa mengine yote ambayo yana relate na afya mbovu au uzito wa kupindukia. Sababu when you do exercise una burn fat, then you become fit. Yeah.
Sibwana, nakushukuru sana kiongozi, tumefanikiwa kuongea na wewe.